Kitabu kinasema ego is your enemy. Leo nimekutana na wanawake wajane walioko hapa Dar es Salaam, na kwa mujibu wa sensa Dar es Salaam wanawake wajane ni 3.3%. Na kwa mujibu wa sensa wanawake wanaomiliki majengo Dar es Salaam ni 26.4%. Nini maana yake? Kwa nini ndoa nyingi au kwa nini ndoa au mume akifariki familia nyingi zinatetereka na kuyumba sana? Kwa nini? Naomba niwape mtego huu wanawake wote. Unapoolewa, mwanaume mpe 30%, wewe jipe 70%. Lakini makosa yenu mengi mnayafanya wanawake, 70% mnampa mwanaume, 30% mnabaki nazo. Mwisho wa siku akifariki au akakuacha ama akaivunja ndoa ama akakunyanyasa, unabaki kuwa mpweke zaidi na msiba unakuwa mara mbili, kwa sababu ulimtegemea kwa 70% badala ya 30. Naomba siku ya wanawake leo tubadilishe. Mwanaume mpe 30% ili likitokea la kutokea basi uwe na mzigo wa 30% na sio mzigo wa 70%. Hata mimi mke wangu yuko hapa, nilimwambia nitaendelea kukupenda kadiri unavyoimarika kiuchumi, na yeye mwenyewe ni shahidi. Mimi nilianza kukaa naye nikiwa sijafunga ndoa, nikamwambia ukifanya mitihani ya form 6 ukafaulu kwenda chuo kikuu, zawadi yako ndoa. Na akafaulu mitihani ya form 6 akaenda kusoma chuo kikuu, nikafunga ndoa akiwa mwaka wa pili, akiwa mwaka wa kwanza wa chuo kikuu. Tuondoe ushamba wa kumnyanyasa mwanamke na kumuonea wivu wakati wote na kudhani akifanikiwa yeye wewe upo hatarini. Tuondoe ushamba huo wa kuwaweka wanawake ndani tukiamini kwamba wakitoka nje watatongozwa au kufanya kitu chochote. Kwanza niwafurahishe kitu kimoja. Radha ya mwanamke lazima upokee neno kutoka kwa mwanaume mara kwa mara, kwa sababu hata mimi naweza kuwa mkuu wa mkoa, nina mapolisi hawa, lakini bado kuna kimwanaume nakuta kinamtongoza tena mke wangu. Ungekuwa wewe ndio mkuu wa mkoa ungefanyaje? Lakini ile ndio inayofanya mwanamke uendelee kuwa imara, kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kutamka neno lolote. Mwanamke, samahani, nakupenda. Yaani sisi hilo neno ni lipo muda wote. Kwa hiyo ukituchukia unaichukia nature. Kwa hoja yangu ya msingi, wanaume wote tuwaweke wanawake kwenye mifumo ya kiuchumi kama anavyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha hata taasisi maalum ya kuwezesha wanawake kiuchumi ili muwe na uchumi mzuri wa kuendelea kulea watoto wetu. Mimi siku moja nilikuwa narudi sana usiku nyumbani, lakini kirudi wakati fulani namkuta mke wangu amenuna sana. Baadaye nikamwambia kesho tutaanza kwenda wote, akafurahi sana. Siku ya kwanza nikaenda mahali kusubiri gari lililobeba mzigo ili vuke mpaka kwenda Kongo. Tukakaa tukarudi nyumbani saa 11, na saa 12 anatakiwa aende kazini. Alipotaka kulala nikamwambia komaa kamanda, hiyo ndio ladha kutembea na mume wako wakati wote. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu akasema hapana, nimegundua wewe endelea, kumbe wewe unakwenda kazini. Sasa tatizo jingine pia mlionalo ninyi wenzetu, msiwe ni watu wa negative perception all the time. Jengeni pia mifumo ya mitazamo chanya kuhusu ama mmeo ama kujihusu mwenyewe. Ukienda namna hiyo, maisha yako yatakwenda kwa kasi. Wasaa wangu ama wosia wangu wa mwisho kwenu, Wanawake wote mlioko hapa, jivunieni kwa kuwa wanawake. Sherehe hizi ni muhimu kwa sababu ziliibuka ili kupinga baadhi ya mambo kadhaa, na jambo moja kubwa lililopingwa ni unyanyasaji wa kijinsia na mfumo dume uliozorotesha makuzi ya wanawake kwa miaka mingi sana. Tunawashukuru sana wale wote waasisi wa mifumo jike, yani feministi, ambao kwa muda mrefu wamepiga kelele ili kuhakikisha angalau tunakuwa na usawa wa kijinsia wa asilimia angalau 50/50. Ndugu zangu wanawake, mkoa wa Dar es Salaam una jumla ya wanawake 2,783,710 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Ni sawa na asilimia 51.7. Nilikuwa napitia pitia na kuona wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na hii inamaanisha kwamba kumbe mwanamke akikaa sawa sawa, akashika usukani sawa sawa, taifa letu litakimbia pengine kuliko hata akishika mwanaume. Hebu makofi mengi sana kwenu wanawake kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya. Sasa na mimi niwe shahidi kwa matukio machache ambayo yamevuta hisia ndani ya taifa letu na namna tulivyoendelea kuyashughulikia. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, wiki moja iliyopita tumeona klipu moja ikitembea ya dada yangu na mama yenu na dada yetu mwingine anaitwa Beatrice William, dada ambaye ametoa machozi baada ya mahakama kuhukumu kuuzwa kwa nyumba ili kulipa deni linalohusu kesi ya mume wake baada ya kuhukumiwa na kesi ya kugonga mtu, lakini baada pia kuhukumiwa na kesi ya madai baada ya kusababisha gharama kubwa za yule aliyegongwa. Kwa wale mliofuatilia, yule mama ametoa machozi sana, uongo kweli? Na watu wengi wakaona huu ni unyama kabisa, uongo kweli? Historia iko ifuatavyo kwa ufupi sana. Yule mama alikuwa na mume wake, na kwa bahati mbaya mume wake aligonga mtu, halafu kwa bahati mbaya sana yule bwana akapata majeraha makubwa yaliyomfanya kujiuguza kwa muda mrefu. Wakati mume akitaka kutoa msaada, yule bwana aliyegongwa alikataa na kwamba atajiuguza mwenyewe. Lakini baadaye yule bwana aliendelea kulalamika kwamba baada ya kugongwa, familia ya yule aliyemgonga haikushiriki hata siku moja kumuuguza yule aliyegongwa. Familia ya yule aliyegongwa, yaani watoto na mke, waliendelea kupaza sauti na kulalamika kwamba mume wao na baba yao amegongwa na kupata majeraha na ulemavu wa kudumu, lakini aliyefanya hivyo hajaonyesha moyo wa dhati wa kuchangia matibabu ili pia familia yake iweze kusoma na mkewe pia aweze kurejesha faraja baada ya mume wake kupata majeraha. Ya taifa ambaye akipewa nafasi taifa litashamiri sana. Kwa ndugu zangu wote leo, wanaume kama mimi na wengine pia mlioko hapa, bado kuna matendo ya unyanyasaji. Leo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu tu mwanaume akimpima mwanamke anamuona mwanamke hana uchumi mzuri na yupo tayari kumwambia rudi kwenu, sitaki kukuona hapa. Lakini msemo wa rudi kwenu unatumika kwa sababu amegundua mwanamke hana kwao, au hata kama na kwao, kwao hana wazazi. Hata kama na wazazi kwa muda mrefu ametumia kuilinda ndoa, na hata kama ameilinda ndoa kwa muda mrefu ametumia kulea familia. Nanyi mnakumbuka mwanamke kipindi chote cha ujauzito unaobeba, Lolote linaweza kutokea. Unaweza kupata ulemavu wa kudumu kwa sababu ya mimba uliyobeba. Unaweza kupata kifafa. Unaweza kupata maradhi ya moyo. Na unaweza pia kupata maradhi ya muda mrefu kwa sababu ya mimba uliyobeba. Kuwashukuru sana ninyi wanawake wote. Na nitumie nafasi hii pia kuwashangaa wanaume wote duniani ambao wanapopata watoto wa kike huwa wanaanza kudhani mwanamke ndiye mwenye shida na kuona kama jinsia hiyo haina mchango katika taifa letu. Mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ninayo heshima kuwaambia kuwa nina watoto wawili na wote wa kike, na nilipaswa kuja nao hapa kwa sababu nao ni mashahidi kwa nguvu ya mwanamke wa leo. Lakini pia najivunia kwa sababu watoto wa kike wana upendo wa moja kwa moja kwa wazazi wao. Na hii haimaanishi watoto wa kiume hawana upendo, lakini ukiweka kwenye mizani, mtoto wa kike ana upendo mkubwa sana. Kwenu wanaume wote mliozaa watoto wa kike majumbani mwenu, muwalee na kuwakumbatia kama yai, kwa sababu wamebeba hatima ya Tanzania ya baadaye. Na kwa wale wanaume wote ambao bado wana mitazamo hiyo, washindwe na kulegea kwa kuwa hawajui mzizi wa familia na maendeleo ya taifa letu leo na hata baadaye. Piga makofi kwenu wenye watoto wa kike.
Siku ya leo tunaposherehekea siku ya mwanamke duniani, tuna mengi ya kukumbuka, tuna mengi ya kutafakari na tuna mengi ya kujipanga dhidi juu ya kumkomboa zaidi mwanamke wa Tanzania. Kwa upande wa kina mama, tuna mafanikio mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mafanikio haya tunayaona kwenye kila nyanja za kiustawi, kiuchumi, kimaendeleo na utunzaji wa familia. Kupitia maandamano hapa tumeona akina mama mahodari, wataalamu wenye ujuzi na waliokuwa tayari kwenye kila eneo, kuanzia kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta za barabara, kwenye mambo ya ndege na masuala mengine yote. Akina mama wa Dar es Salaam mko vizuri sana, mjipigie makofi mengi sana. Ukienda kwenye mambo ya uongozi pia, nchi yetu mwanamke wa Tanzania hajakuwa nyuma. Tunayo mifano mingi, tunayo mifano mingi sana ambayo tunao viongozi waliokuwa mstari wa mbele kwenye mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi, ambao wengine wameshatangulia mbele za haki na wengine tunao leo hii. Mafanikio haya ni mkubwa na yana muhimu mkubwa kwa sisi tulioko leo na wengine wanaokuja. Na hatuna budi kuwashukuru sana akina mama, viongozi na wengine wote kwa mchango wao mkubwa ambao kwa taifa letu hili. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pamoja na mafanikio haya kwenye nyanja mbalimbali, tunafahamu akina mama wa Tanzania bado wana changamoto za hapa na pale. Changamoto za maadili, changamoto za ukatili wa kijinsia, changamoto za kupambana na masuala ya kiuchumi ili waweze kujikwamua zaidi. Mimi niwaombe akina mama, kama ambavyo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuliongoza taifa hili kwa jitihada kubwa, kwa upendo na kwa maono makubwa, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuongeza wigo wa uwekezaji, utoaji wa huduma zilizokuwa bora zaidi, kuhakikisha mifumo ya fedha na mifumo mingine inasomana na inafanya kazi vizuri. Mimi niwaombe sana akina mama tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiendelea kuweka mawanda, akiendelea kuweka mazingira mazuri kwa sisi wa Tanzania kufaidika na rasilimali lakini na fursa mbalimbali za kiuwekezaji. Tumpigie makofi mengi sana.